Katika jina la Yesu, na wote tuseme amen. Sema baba yangu, baba yangu, mshale wowote wa adui ambao umetupwa kwenye hatima yangu ili nisifikie kule ulikokusudia, ninaamuru ewe mshale wa adui, geuka, ng'oka, nenda kampige adui kwa jina la Yesu. Sema Baba, katika jina la Yesu ninaomba kama kuna jambo lolote ambalo nalifanya au natarajia kulifanya na litaniletea majuto, ninaomba asubuhi ya leo, e Bwana, jambo hilo likapate kufa na lisio na nafasi kwangu katika jina la Yesu. Chochote katika maisha yangu kitakachoniletea majuto, ng'oka, ng'oka, achia maisha yangu. Baba, nainua mikono yangu, naomba neema, lile ambalo ni kusudi lako nikapate kulitimiza katika jina la Yesu. Amen. Amen. Shangilie Bwana ukiketi katika jina la Yesu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Asubuhi ya leo tunamshukuru Baba ambaye ametupa kibali, neema na huruma zake tena kuweza kuwemo katika madhabahu hii kwa ajili ya kumwabudu. Na tunaendelea katika mfululizo wa masomo ambao unasema mtu awazavyo moyoni mwake ndivyo alivyo. Na mstari mkubwa kama mtakumbuka, na natamani uendelee kuushika, ni Mithali 23 mstari wa 7. Ni muhimu sana ukajua mstari ambao ni mkuu katika kipindi kama hiki. Kwa tunaendelea somo hilo, lakini leo tutaongea somo ambalo linaitwa kuvua vazi la aibu moyoni, au kuvua vazi la fadhaa au fedhea katika moyo. Moyo, nilikwambia juzi, sio wewe unapampu unatoa damu. Moyo ni mahali katika maisha yako ambako unafanya maamuzi. Kwa sisemi moyo huu unauona. Mtu akisema moyo unauma, sio kama ni moyo kweli unamuuma, ila kuna sehemu katika maisha ya mwanadamu ambayo hata sayansi yenyewe imeshindwa kusema, inaitwa mind, ambayo ni katika sehemu ya soul au nafsi, ambayo haionekani kwa namna ya kimwili, lakini ni mahali ambapo akili, roho vinakutana kwa ajili ya kufanya maamuzi. Ndio maana napenda nikuambie katika mapema kabisa asubuhi ya leo, unapotakiwa kufanya au kuulizwa swali ambalo ni la msingi kwenye maisha yako, mtu anakuuliza kitu fulani, usiwe na haraka ya kujibu. Ingia moyoni, jifunze kutokurupuka kutoa majibu. Unaweza kuitwa hata na mtu mmoja mkubwa au mdogo, ukaulizwa swali la kijinga tu, maisha yako yanaelekea wapi? Alafu ukajibu kijumla jumla, unakuwa umejibu kwa akili, sio kwa moyo. Moyo unahitaji utulivu. Ukitaka kunielewa, mabinti ambao wanataka kuolewa wenye hekima huwa wanapenda nipe muda. Sio kwamba anasema vipi. Ukiona umepata binti ambaye na dakika moja vijana, anakwambia ndio naolewa na wewe. Hiyo ndio imekwisha habari. Bwana Yesu asifiwe. Anahitaji kutafakari moyoni. Na pia hata mwanaume katika hali ya kawaida, unapokuwa unapitia mambo magumu kwenye maisha, tafakari moyoni. Mathayo sura ya 6, Bwana Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mnapoomba ingia chumba chako cha ndani, funga mlango. Ingia ndani zaidi, funga mlango, alafu omba, baba yako aliye sirini atakujibu. Sasa watu wanadhani kwamba ni mlango wa nyumbani. Alikuwa na maana usiwe mtu wa kukaa mbele za Bwana. Ngoja nikwambie kitu. Bora uende mbele za Mungu ukaabudu tu kuliko kaza kuropoka ropoka. Kwa Mungu haturopoki. Sasa nisikilize kwa makini. Unasema mbona mchungaji kanisani anasema tuombe? Hapa tunatamka mamlaka, yani maombi ya jamii. Bwana Yesu asifiwe. Sio maombi binafsi, maombi ya jamii tunachukua mamlaka. Yesu anasema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Kwa hiyo unapokuja kwenye kanisa inaitwa maombi ya jumuiya. Tunachukua mamlaka, hatuna haja ya kuingia ndani ya nyumba, kila mtu chumba chake kiko wapi? Chumba ndio hiki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio maana nasema Baba, kwa jina la Yesu, tunaenda pamoja katika hilo. Lakini natamani uwe na tabia ya kuingia nyumbani mwako. Sio nyumbani, ina maana nyumbani. Ndio maana kuna watu wanasema, unajua nilikuwa naongea mtu mmoja ananiambia, unajua nyumbani kwangu nilipojenga nyumba nimeweka chumba cha ibada. Nikamwambia mpuuzi wewe. Sio kwamba ni dhambi, lakini tunachokiongea ni tafsiri ya uongo. Kwa sababu Biblia inasema kwamba mioyoni mwenu nyinyi, mwili wenu nyinyi nini? Ndio nini? Hekalu. Hakuna kitu kinaitwa hekalu kwenye Biblia Agano Jipya. Kwa sababu ndani yako wewe anakaa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ngoja nikwambie, sio kwamba ni mpuuzi amefanya kosa, lakini usije ukachukulia kitu ambacho ni cha maana sana kufanya hivyo. Kwa sababu wewe muda Kwa nataka kukuambia kitu kimoja, maana ya Yesu kusema kwamba ingia moyoni mwako, maana yake maombi yoyote ambayo utayafanya kwa kudhamiria, yaani ukatafakari moyoni mwako ukasema, jambo hili, huu maskini, hii tabu ya mume wangu huyu ananitesa, leo naivalia njuga. Naomba nikwambie, moto utakaoshuka sio kawaida. Ndio maana katika maono makubwa ya huduma hii tunataka kufanya kitu ambacho wanakifanya kule kwa wanaokaa Dar es Salaam, wanajua kule Mbagala Katoliki kuna sehemu inaitwa hostel, sehemu ambayo ni ya utulivu. Mtu unapokuwa umepata mapito magumu unakaa, tunajenga hostel huko chini, Mungu akitupa neema. Kwa unakaa, tunatengeneza kuweka miti ya kutosha na mahali pa kutosha. Kwa utakaa hata siku tatu, chakula hakuna, simu hakuna, unatafakari moyoni mwako, unamtafakari Mungu. Naomba nikwambie, hakuna silaha ya maangamizi makubwa kama hiyo katika maisha, na hakuna silaha ina nguvu mwanadamu anapoamua kuingia moyoni kule ambapo kuna roho na nafsi, alafu akaomba jambo lolote. Kuna moto, kuna nguvu. Yesu anasema katika kitabu cha Bwana Yesu, katika kitabu cha Mathayo sura ya 18 mstari wa 18, anasema jambo lolote mtakalolifunga duniani, mtakalo, sio utakalo. Kumbuka, naomba ukumbuke sana maneno haya, mtakalo. Kanisani hapa tunasema Baba, kwa jina la Yesu, mamlaka hiyo tunafunga duniani na mbinguni itakuwa imefanya. Na lolote mtakalofungua, na achilia baraka juu ya maisha, mtakalolifungua duniani linaachiliwa pia mbinguni. Anasema wawili watatu, kitabu cha 18:19 anaendelea, wawili watatu watakapokaa pamoja, wawili watatu, anasema peke yako, na kuomba jambo lolote, tunaita maombi ya ushirika. Tunapokwenda kwenye maombi ya sehemu ya kwanza baada ya kusoma Zaburi, tunaingia maombi ya ushirika. Yana moto, ni maombi ya pamoja na Mungu anatimiliza. Lakini asubuhi ya leo, somo ambalo nataka nikuletee ni kuhusu maombi ya binafsi ndani ya moyo wako, kuvua kivazi kichafu, kivazi cha aibu ndani ya moyo wako. Kitabu cha Marko sura ya 10 mstari kuanzia 45 mpaka 51 unatupa historia ya mtu mmoja anaitwa Bartimayo mwana wa Timayo, ambaye Bwana Yesu akati anatoka Yeriko alimkuta barabarani anaomba. Bartimayo alikuwa kipofu na alikuwa ombaomba na alikuwa hawezi kufanya chochote. Bartimayo moyoni mwake alikuwa amefungwa na vazi la ukipofu, haoni. Sasa kumbuka, Biblia ikitoa mfano mmoja unakuwa na maana nyingi kadri Roho Mtakatifu ataenda kutafsiri. Watu wengi wako hapa, usizani upofu ni kutoona pekee kwa macho. Inawezekana ndani ya moyo kuna giza kwa sababu ya historia yako. Nikutana na mama mmoja alikuwa ameolewa, baadaye mume wake akamtesa mpaka kumpiga, mpaka akalazwa nje kwa wakwe zake, akitembezwa barabarani kijijini. Akasema, mimi kama kuja kuolewa mniite mbwa. Moyoni ameweka giza. Hata kama kulikuwa na mlango mwingine Mungu angetamani kufanya, ameufunga. Na hii moyo hauoni. Mwingine akafanya mtihani wa kwanza, akafanya mtihani wa pili, akafeli, akaufunga moyo wake, kama kusoma mimi basi. Mwingine alikuwa na ugonjwa, akaombewa mara ya kwanza, akaombewa mara ya pili. Jana usiku tulikuwa na mtu mmoja ambaye ni mshirika, mtoto wake amewekewa mapipila, alikuwa anakufa. Nikamwambia mama, sikiliza, jambo moja nataka kwako, tusimame pamoja kwa imani. Basi moyo wako umwamini Mungu anaweza kumponya mtoto wako. Nikamwambia kidaktari mtoto anakufa, lakini kwa Mungu haiwezekani kufa, kwa sababu nina imani, kwa sababu ya huduma ambayo Mungu amenitia, sitazika mtoto mdogo mimi. Nikamwambia tusimame basi pamoja, lakini kama utashindwa kusimama na mimi tutaachiana. Akaniambia mchungaji, tunasimama pamoja. Kwa akanipigia simu baada ya masaa mawili tena, akasema habari gani tena hiyo? Nikasema baba, wewe ni mwema. Akaniambia mtoto anaendelea vizuri, Bwana Yesu asifiwe. Kanipigia simu asubuhi, ananiambia Bwana amefanya, mtoto anaendelea vizuri, Bwana Yesu asifiwe. Ninaongea Juu ya moyo. Ukikosea kwenye moyo ukaweka giza, ndoa nyingi Tanzania au katika dunia zina matatizo makubwa kwa sababu ya moyo. Anahisi mtu kama mtu fulani hanipendi au ana kitu fulani. Hisia zinaharibu mambo mengi. Ndio maana wanaotufundisha mambo ya saikolojia ya ndoa wanasema usiangalie simu ya mume wako, ya mke wako. Nani amekwambia? Ni namna ya kimwili. Ni kweli, kwa sababu mioyo ya wengi imeharibikiwa na hakuna counselors ambao wanaweza kusaidia ndoa kuweza kupona. Kwa hiyo unakuta bora ujizuie ili moyo usiharibikiwe kuliko kaendelea kuangalia vitu ambavyo havitakiwi. Lakini mimi katika huduma ya kiroho ninakwambia ni muhimu sana kuwa na uwazi katika ndoa. Unapostpone tu matatizo. Ni muda tu. Ni bora ikawa ikajulikana wazi ili muweze kujua kama ni tatizo. Kwa ni mambo ya moyo. Moyo una sumu ya kufisha. Kwa hiyo Bwana Yesu akakutana na Bartimayo. Bartimayo alikuwa haoni. Kwa kazi yake ilikuwa ni omba omba. Biblia inasema akasikia. Bahati nzuri Mungu alimpa neema ya kusikia. Sijui angekuwa kiziwi pia ingekuwaje. Anasema akasikia Yesu anapita. Leo natamani ujue Yesu yupo pale hapa. Bwana Yesu asifiwe. Natamani uanze kuwaza moyoni mwako kufunguliwa moyo wako uweze kuona. Uweze kuwa na macho ya kufunguka. Yaani ngoja nikwambie, nilikuwa naongea na mtu mmoja nikamwambia katika maisha ya dunia hii usije ukaapiza kitu chochote. Kwa sababu Mungu bado yuko kazini. Ukaweka ukuta, ukaweka kisiriba cha kuzuia usifanye chochote. Kwa hiyo aliposikia Bartimayo mwana wa Timayo akasema, Yesu Nazareti. Tamani leo nisikie sauti ya mtu akisema hivyo katika ibada ya maombi. Unirehemu. Yesu Nazareti, unirehemu. Watu wakamwambia, wewe, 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 kaa kimya. Unamsumbua mwalimu. Biblia inasema alipoambiwa kaa kimya ndio akaendeleza sauti. Yesu mwana wa Mungu, akapiga kelele mpaka ni vurugu mjini. Ndio maana unapokuwa na shida unamuita Yesu, muite kwa kumaanisha, usiogope watu wanasema nini. Ndio tunasema ndio gunia limekuziba, ndio aibu. Amua kusimama. Ngoja nikwambie, huyu mwanadamu unayemwonea haya leo hata kusaidia chochote. Nakwambia ukweli, labda Mungu amguse. Huyu mwanadamu unayemwogopa leo hamna lolote. Ni bora nikamwogopa Yesu, bora nikamwogopa Mungu kuliko eti ukoo wangu utanitenga, familia yangu itanichukia. Who are they? Bartimayo akasema siwaogopi. Akamwita Yesu. Biblia inasema Yesu alikuwa anaendelea mbele. Biblia inasema akasimama kwa muda. Alafu Biblia inasema akageuka. Watu wakamwambia, basi amekusikia, hebu tulia sasa. Amekusikia, tulia. Bartimayo akatulia. Ninatamani leo una kelele nyingi moyoni mwako zinakusumbua, mashauti mengi, makaulele, matatizo mengi. Natamani basi ufike hatua ukiambiwa tulia wakati wa maombi, tulia ili Yesu akusikilize. Alafu Yesu akamuuliza Bartimayo, unataka nikufanyie nini? Swali zuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Wale waliokuwa Ijumaa tulimwona mtu mwingine ambaye alikuwa kiwete kwa miaka 30 na mingapi? Na 8. Swali la Yesu lilikuwa ni hilo. Si kwa nini watu hawataki kujua. Yesu swali lake ni moja tu, nikufanyie nini? Ninampenda Bartimayo. Akasema Bwana, akuomba chakula, alikuwa ombaomba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akasema Bwana, Bwana, nataka nione. Haleluya. Natamani asubuhi ya leo mwambie Baba, nahitaji kuona. Haya maisha bado sijajua vitu vingi. Nahitaji ufungue macho yangu niweze kuona. Akamwambia Bwana, nahitaji niweze kuona. Biblia inasema Bartimayo akatupa vazi lake, akaufungua moyo, alafu akamkimbilia Yesu. Natamani leo kama kuna vazi lolote la hofu, vazi la historia, acha historia, yaliyopita sio, tuangalie mbele. Yameshapita, huwezi kuyarudisha tena leo, huwezi kuyabadilisha tena leo. Jana nilikuwa na dada mmoja naongea naye, Akaniambia, bwana, mume wangu, mchumba wangu amenikimbia mchungaji, nimekuja kupata counseling na matatizo makubwa. Kaambia usiogope. Kaambia imekuwaje? Akaniambia nimekuwa na wachumba watano, wote wananifanyia mambo hayo yote. Nikamwambia wachumba wako unawaambia nini? Akaambia wanawasimulia, mchumba wa kwanza ilikuwa hivi, nikaboreka, tukaachana. Mchumba wa pili, watu unamwelezea mtu yote hayo. Nikamwambia ukipata mchumba mpya futa historia. Kwamba sijui nilipata kubakwa, sijui nilipata matatizo, forget about it. Hayana maana. Kaambia basi mchungaji, hilo ndio kosa langu. Nimejua sasa nitafanya kitu kizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ninatamani historia kwamba nilianguka kwenye dhambi, nilikuwa naenda kwenye muziki, nilifanya kitu kama kile, forget about it, futa. Hilo ni vazi linakuzuia usimuone Bwana. Bwana nataka kuona. Bwana nataka nione. Yesu akamwambia pokea. Biblia inasema akaanza kuona saa ile ile, historia ikaisha. Leo ninatamani Bartimayo akuwa mjinga. Bartimayo akumjibu Yesu kabla hajavua vazi la moyoni. Yesu anakuuliza asubuhi ya leo, mwanangu, unataka nikufanyie nini? Wengine watasema nataka chakula cha mchana. Wengine watasema nataka chips na kuku. Wengine watasema nataka nikapande ndege. Wengine watasema nataka ninunue gari, ajue atapata mafuta wapi. Wengine watasema nataka nijenge nyumba. Usiwe mjinga. Mkumbuke mtumishi wa Mungu Suleiman katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 3. Bwana akamuuliza Suleiman, unataka nikufanyie nini? Swali la Mungu anauliza na Bwana Yesu anauliza. Mimi nipo ambaye nipo. Mimi ndio Bwana wa wote wenye mwili, mwenye mamlaka yote. Unataka nikufanyie nini? Natamani bora usijibu swali hilo kuliko ukajibu upumbavu. Biblia inasema kwamba bora ukae kimya nyumbani mwa Bwana kuliko kuanza kueleza mambo ya kipuuzi ya ulimwengu. Inakupasa uingie ndani ya moyo. Bartimayo aliingia ndani ya moyo, alafu akagundua kwamba chakula kitaisha, kupewa msaada utaisha, nikijengewa nyumba vitaisha, lakini namjua huyu Yesu ni mwana wa Mungu, ana uwezo wa kubadilisha historia ya maisha yangu, anaweza kufanya jambo ambalo halijawahi kuwepo likaweza kuwepo. Bwana, nataka nione. Suleiman anaulizwa nikufanyie nini? Anasema nipe hekima tu. Akuomba niwe mfalme mkubwa, niwe na jeshi kubwa, niwashinde. Mawazo ya kijinga, hiyo ni akili ya kawaida. Natamani uwe na uwezo wa kuingia moyoni kabla ya kwenda kwa Bwana. Alafu ukiulizwa swali hilo ambalo linaulizwa asubuhi ya leo, mwambie Baba, nataka nione. Nione fursa za kilimo, nione fursa za kufanya kazi, nione fursa za kuwa na hekima, nione fursa za kubadilisha maisha, nione fursa za namna ya kuongea na watu, nione fursa, nione. Mengine yote atajiseti kwenye mstari. Kuna kimoja ukikipata, vingine vinakuja kama kawaida. Nilikuwa nasoma historia moja asubuhi ya leo. Mgogo mmoja, Wagogo mnawajua. Bwana Yesu asifiwe. Wagogo ni watu wema, lakini huyu mgogo alikuwa kituko. Huku kwenye Dodoma, watu wanaojua Dodoma kuna nyoka sana. Kwa hiyo huyo mgogo akakutana na nyoka wale weusi, wana vichwa gani sijui. Kwa hiyo nyoka alipomuona huyu mzee wa kigogo akainuka, alafu akampiga kwenye mguu. Yule mzee akatumia akili baada ya kutafakari, akasema huyu nyoka ananichezea mimi. Akaanza kumfukuza. Bwana Yesu asifiwe. Akaanza kumfukuza, akaanza kumfukuza. Baada ya nusu saa akaanguka, akafa. Maisha kuna nyoka wengi wanakuuma. Maisha kuna vitu vingi vinakuja ni vya muda. Angaika na kidonda, funga kidonda ili upone. Huyu mgogo alikuwa ni mbishi. Angekuwa na akili angebaki angesema nijiponye kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Angechukua kitambaa, angechukua dawa, angechukua maji, angesafisha, angekuwa mzima mpaka kesho. Lakini watu wengi wanapopitia kwenye kitu fulani wanakiangalia kile kitu baada ya kumwangalia nani? Kristo. Mioyo yao imefungwa, wanaanza kupambana na nyoka, kumfukuza nyoka badala ya kuanza kwenda kumtafuta Mungu ili kutatua tatizo ambalo ni la msingi. Unapoona una matatizo ya umaskini, unapoona una matatizo ya magonjwa, tambua kuna siri Mungu, fungua moyo wangu niweze kuona, nikajua majibu ya maswali magumu ambayo hayatakiwi. Baba, nisaidie niweze kuona. Hiyo ndio siri ambayo imeweza kujificha. Sasa nisikilize, ninaongea kuhusu kuweza kukomboa moyo. Kwa nini nakukomboa moyo? Kwa sababu toka Biblia imeandikwa moyo ulipigwa. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15, ukisoma unakutana na hukumu ya Mungu juu ya mwanadamu. Baada ya Adamu na Eva kufanya dhambi na kumwasi Mungu, Mwanzo 3:15 inatoa hukumu. Na mambo mawili yanafurahisha au yanaumiza. Anamwambia mwanadamu, kwa sababu ulisikia sauti ya nyoka, atakugonga kichwa chako, ataugonga moyo wako. Na wewe nyoka, kwa sababu umemdanganya mwanamke, mwanadamu utamkanyaga kisigino. Ndio maana matatizo mengi ya maisha ya wanadamu yanatokea katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15. Lakini uponyaji unakuja katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 3. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 3 anasema, japokuwa tunatembea katika mwili, lakini kupigana kwetu vita sio katika mwili huu. Ndio ukombozi unatokea. Tambua, kufunguliwa akili, kufunguliwa moyo ni ukombozi, sio jambo la kawaida. Anasema tukishusha chini na kuangusha kila fikra. Chanzo cha matatizo ya mwanadamu ni mawazo. Ukifanya masiara na mawazo ukaingiza moyoni machafu, imekula kwako. Ukiingiza mawazo ya hovyo moyoni mwako, imekula kwako. Juzi nilipata simu ya mama mmoja, ananiambia mume amekimbia nyumbani, mchungaji, nimeamua kujiua. Sema neno tu, vinginevyo siwezi kubali. Mwanaume ananifanyia vitu vya ajabu, naona maisha hayana maana, bora nichukue mimi na watoto wangu watatu tuondoke twende mbinguni. Kaniambia mchungaji, unakutana mambo magumu bwana. Unajua, unapokuwa katika utumishi, watu wengi ambao ni wa kawaida wanaogopa kuongea na wewe kwa sababu wanakuona kama utawahukumu, lakini unakutana na watu wenye matatizo tu siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikamwambia mama, nimekuelewa. Sasa sisi katika kusoma theology tunapitia kitu kinaitwa counseling. Lazima ujue kidogo historia ya mtu. Tabia nyingine ambazo unazikuta kwenye ndoa sio kwa sababu mtu yuko vile. Mfano, mtu amekulia katika mzazi mmoja, baba au mama peke yake, lazima atakuwa na tabia tofauti, awe mke au mume. Kwa baadaye ya kwanza kupambana naye, bora ujiulize kwanza imejengwa na nini. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine ameshapata matatizo miaka mingi, amemwona babake akipigwa na mama yake au mama yake akimpiga baba yake. Mtu kama huyo hawezi kupona kwenye ndoa. Kwa hiyo inabidi kidogo ukae na mtu kujua historia. Ni muhimu sana baada ya kukimbilia kutoa mapepo. Kwa nikamwambia labda cha kwanza tuombe kwanza mama. Tukaomba. Na baadaye nikamuuliza kuhusu historia, alichofungua kwenye moyo wake. Yaani moyo una madonda ya kutisha, siwezi kuyasema. Mengine mpaka unaogopa wewe mwenyewe unasikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Tukapata saa nzima bado anafungua moyo, simu ikaisha ikakata yenyewe. Tukaenda saa ya pili bado anafungua moyo. Nikasema moyo wa mwanadamu umejaa maumivu makubwa. Nikamwambia mama, nimekusikia. Akaniambia kwanza mchungaji, nashukuru kunisikiliza. Nilitamani nipate mtu wa kumweleza haya, niyatoe. Kwa sababu kwenye counseling unajifunza kwamba sio kwamba mtu anakueleza matatizo yake anataka umpe majibu. Mwanadamu anapenda tu kupata mtu wa kumwambia kitu shida yake. Wakati mwingine ana majibu tayari, sio kwamba ana, ila anatamani tu apate mtu moyo wake ububujike, uachilie maumivu. Kwa hiyo kaambia sawa, lakini jambo hili linahitaji jibu la kiroho. Akaambia sina haja ya jibu, nimeshajielewa mwenyewe, nitamwamini huyu Yesu. Yeye akaanza kunipa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Nimempa tu chance kwa sababu ameamua kufungua moyo Eleza moyo wake baadaye, baada ya kufunguka ukapata nafasi ya kuingia neema. Kaniambia nitajipa Mungu nguvu katika Mungu wangu, nitasonga mbele. Akaniambia nitajipa moyo kwa sababu nitashinda yote katika nitiaye nguvu. Mchungaji, usio na hofu, ninajijua, nimemaliza, nimelia kwako, nimemaliza kuongea, imetosha. Nitasimama na nitasonga mbele. Huyu mwanaume namsahau kwa muda. Nitajitahidi kwa namna yoyote kupeleka watoto wangu shule, kuwasaidia kwa namna yoyote. Nikamwambia mama, kwa sababu umekiri leo, mimi nitakachofanya ni kukuombea, lakini nitaendelea kuombea ndoa yako iweze kuendelea kupona. Kaambia sawa mchungaji, na naomba tafadhali saa yote nikupigie simu, naomba unisaidie. Kaambia usiwe na hofu. Kwa hiyo ikabidi kwanza nivunje roho ya mauti, kilichoingia cha kwanza. Ikabidi nivunje roho iliyofunika moyo wake, anaona giza kwenye maisha. Na historia kubwa ni kwamba huyu mwanaume alikokulia baba yake alikuwa anamtesa mama yake. Kwa alikuwa anatafuta naye moyo wake umejeruhiwa, anatafuta mtu gani wa kumtesa na yeye. Kwa ni mtu mwenye cheo kikubwa, ana mshahara mkubwa, ana nafasi kubwa, lakini moyo wake una maumivu alichokuwa anakiona baba yake anamfanyia mama yake. Akasema na mimi mke wangu nitamuonyesha. Ndio alichoamua, ndio uovu wa moyo. Kwa ikawa shida kubwa. Sasa inahitaji Mungu tu aingilie kati. Hamna counseling inaweza kujibu majibu kama huyo mwanaume. Inahitaji neema ya Mungu. Naongea kuhusu moyo na kitu kinachoweza kufunika moyo. Naomba kuhusu kichwa na naongea kuhusu laana ambayo iliingia kwenye maisha ya mwanadamu. Labda tusome ile kitabu cha Wakorintho wa pili ili unielewe nini ninachokiongea, ukombozi ambao umetokea. Sura ya 10 tutasoma kuanzia mstari wa 3 katika jina la Yesu. Anasema, sikiza kwa makini. Maana ingawa tunaenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Mwanadamu unatembea na mwili, lakini kuna vita vinakuja katika moyo wako. Moyo ni sehemu ya akili na roho. Kila siku mawazo machafu. Tunasema hivi, mtu hawezi kufanya uzinzi kama hajawaza kichwani. Haiwezekani. Mtu hawezi kuiba kama hajawaza kichwani. Mtu hawezi kumtukana mtu kama hajawaza kichwani. Ndio maana Biblia inakataza hasira. Mtu mwenye hasira ni mtu wa hovyo sana duniani, kwa sababu atafanya maamuzi ya kipumbavu, kwa sababu hawezi kufikiri, haendi moyoni. Inachokuja shetani akimpandikiza mbegu ya uovu, anakurupuka. Ameshaua mtu, ndio naamka sasa kwamba nilikosea. Kwa sababu unapotembea, nasema japokuwa tunatembea kwa mwili, tunatembea hivi, lakini naomba nikwambie maisha ya mwanadamu yako moyoni, sio katika mwili unauona. Ndio maana nikwambia Ijumaa, mtu anaweza kuwa anacheka nawe lakini moyoni analia. Huyo ndio mwanadamu, ana shida moyoni, lakini nje huwezi kujua. Sasa sikiliza anachosema. Anasema mstari wa 4, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Sasa ngome ni nini? Sikiliza. Tukiangusha mawazo, mawazo, mawazo. Kwa chanzo cha matatizo ya mwanadamu ni nini? Huyu mama alitaka kujiua, sio kwamba dunia ni mbaya, sio kwamba mambo yamekuwa mabaya kama anavyoona. No, amedanganyika moyoni mwake kwa sababu ya mawazo. Anaona mpaka maisha hana thamani. Kumbe ni mtu mwenye thamani, amesoma vizuri, wana maisha mazuri, lakini moyo umeharibika. Anaona giza, hawezi kuona kingine chochote. Anasema tukiangusha mawazo na kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu na kila kitu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Lengo ni kubadilisha mawazo yetu, fikra viweze kumtii nani? Kristo. Hapo ndio penye kasheshe, na hapo ndipo penye matatizo ya maisha ya mwanadamu wote. Ukiangalia kwa makini, madhara mengi katika maisha ya mwanadamu ni kwa sababu ya moyo. Ndio maana kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 23 anasema, linda sana moyo wako kuliko chochote ukilindacho, kwa maana huko ndiko zitokako chemichemi za uzima. Kama kuna bunduki uwe nayo ni mawazo. Naposema kuhusu moyo ni mawazo.
Lazima uwe na mawazo. Maana niwaambia juzi, naomba unielewe na unikumbushie leo. Nisema hivi, kama umeamua kuokoka, kuna mambo unatakiwa ukubali kwamba ni uhalisia. Moja, nilikwambia katika mawazo yako Mungu akosei. No matter what, Mungu afanye nini? Mbili, Mungu anaweza. Hakuna linaloshindikana kwa Mungu. Mambo hayo mawili yakae moyoni mwako. Yaani kama ni misingi au kama ni ukuta wa moyo wako kuhusu hilo, yaani shetani asikuletee mawazo ili haiwezekani. Ili ninapoliona Mungu atafanya kitu hapa. Yaani hata hapa madaktari wameshindwa, hata nini. Lakini natamani uwe na nguzo katika moyo wako, anasema Mungu anaweza yote. Na lazima kuwe na nguzo ya kusema kwamba mbona napitia majaribu magumu, nimefiwa na huyu, nimepata matatizo haya. Tambua moja, Mungu akosei. Kwa kama kuna kosa linatokea, sio Mungu. Mabaya hayatakupata wewe kwa sababu umeamua kunipenda. Ila sasa uwe makini. Kumbuka anaposema mabaya hayatakupata wewe, amekupa masharti kwamba kwa sababu umeamua kufanya nini? Sio unakuwa mtu ambaye umpendi Mungu, usome maandiko, ufanye usome, alafu ila unapokea mabaya unaanza kupiga kelele. Hapo umeataka mwenyewe. Anasema kwa sababu umeamua kwenda kanisani, kwa sababu umeamua kusoma neno langu, umeamua kunitafuta, anasema mabaya hayatakupata wewe. Kama kuna ubaya sio Mungu. Ndio maana anasema nimekupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, mabaya na milima yote, na hakuna kitakacho kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Moyo ndio kiongozi kikubwa cha maisha ya mwanadamu. Mkono unaweza kukatika, mguu unaweza kukatika, lakini ukikata kichwa hakuna kitakachokuwepo. Connection imeondoka. Vyote vinaweza kufa, lakini bado moyo ukaendelea kuwa katika maisha ya wanadamu. Na tunasema kwamba ni sehemu ambayo kama ni injini ya maisha ya Mungu. Sasa nikupe mambo matano ambayo tunaita ukweli kuhusu moyo wa wanadamu, ambao ni msingi sana kimaandiko. Mtu azanivyo moyoni mwake ndivyo alivyo. Mithali 23 mstari wa 7. Moyo wa mwanadamu una uwezo wa kuumba, ndio ukweli wa kwanza. Moyo wa mwanadamu una uwezo wa kuumba. Ndio maana mtu mmoja anasema mimi naishi vizuri tu baba yangu, lakini napata matatizo makubwa. Mchungaji amesema tukiwatii baba na mama tutapata heri na maisha mazuri duniani, lakini naona mambo yako ovyo sana, lakini baba yangu ni mshikaji sana. Bwana Yesu asifiwe. Tukaenda siku moja kwa baba yake, alichokifungua moyoni baba yake kuhusu yule jamaa, sema ndugu yako hana chochote, anajitapa sana, amepata tu kacheo juzi, anapiga piga kelele hapa, anabisha bisha, kwa nini sikuwa na cheo? Moyo wa baba kwa nje anaonekana kawaida, lakini moyoni mwake alishamlaani mtoto. Ndio maana mtoto wako anaweza kufanya kitu kibaya sana. Jifunze kutoliweka moyoni, hata kama hujatamkia. Naomba nikwambie, tayari umeshaweka moyoni, moyo umeshafanya uumbaji, ni laana juu ya yule mtoto bila kujielewa. Kwa cha kwanza, moyo una uwezo wa kuumba. Mungu alipotamka na iwe, alishaona moyoni mwake. Bartimayo alikaa moyoni mwake, ndio maana akaweza kupona ule ugonjwa, kwa sababu alijua Yesu ana uwezo wa kuponya. Moyo unaweza kuumba. Ndio maana kwenye ndoa, napenda kuongea ndoa kwa sababu ndio sehemu ambayo ni ya msingi sana. Ukishaanza kumwazia mwenzi wako mabaya, yatakukuta. Ukishaanza kuwa negative kwenye ndoa, ndoa imeanza kukosa mwelekeo, kwa sababu ni mawazo tu, sio uhalisia. Amechelewa kidogo na isi, imetokea cha kupigia simu haja kutumia message na isi. Naongea kuhusu maisha uhalisia. Moyoni unaanza kuumba, na utakachokiumba ndicho kitakachokuwa. Ndio maana nasema linda sana moyo wako. Matatizo mengi kwenye maisha haya yanatokea hapo, wala sio kwenye uhalisia. Jifunze kutoruhusu kuhisihisi, kukisia kisia vikae moyoni mwako. Jifunze kuruhusu neno la Mungu likae kwa wingi ndani mwako, kupangua kila mishale yenye moto ya yule adui. Jambo la pili, upendo huanzia moyoni. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mwaminie asipotee. Mungu aliona ukombozi wa mwanadamu toka siku ya kwanza kule bustanini Edeni. Yesu Kristo akaja kutokea miaka 8,000 baadaye. Kwa tayari moyoni Mungu alishaiona ukombozi. Mambo mengi, linda sana unachokiwaza moyoni. Huwezi kuwa, ngoja nikwambie, nilikwambia juzi. Ukitaka kujua mtu atakuwaje miaka 3 inayokuja, kama moyoni mwake kuna madudu, hakuna kitu kitachokuwa, atakuwa vile vile. Ila kama moyo wake ameujenga katika kumjua Mungu na kupanga mambo makubwa kwenye maisha yake na kupanga mambo makubwa, nilikwambia juzi, Mungu hawezi kuwaza kwa ajili yako. God will never think on your behalf. Never. Maandalizi ya moyo ni ya nani? Mwanadamu. Jawabu la ulimi kutoka kwa nani? Mkabidhi Bwana njia zako, naye atazithibitisha. Mithali 16:1-3. Kwa ni muhimu sana kuwa na maandalizi ya moyo kuliko chochote katika, ndiko siri za maisha zimejificha. Jambo la nne, moyo ni ikulu ya maisha yako. Ukikutana na mtu anakuambia sijui hata kwa nini nimefanya jambo hili, ujue anaongozwa na akili badala ya moyo. Moyo una majuto. Kwa ikulu kubwa ya maisha yako ni moyo wako. Ndio maana Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3 na hasa mstari wa 4 anasema tukiangusha kila fikra, kila mawazo yapate kumtii nani? Anasema akaliinua kanisa ili alisafishe kwa neno, ili alisafishe kwa neno, ili alisafishe kwa neno. Kinachoweza kusafisha moyo ukaanza kuingia na mambo ya Mungu, pure heart, neno la Mungu. Ni kujifunza neno la Mungu. Jambo la tano, tambua moyo unahitaji ulinzi. Biblia ilichokwambia katika kitabu cha Mithali 4 mstari wa 23 anakupa maelekezo, that's an instruction. Linda sana, linda sana moyo wako kuliko chochote unachokilinda, maana ndani ya moyo ndiko zinatoka chemchemi za uzima. Kifo au uzima viko ndani ya nini? Moyo unahitaji kulindwa. Natamani baada ya ibada ya somo hili uanze kuongozwa kwa moyo. Usio na haraka na mdomo. Mdomo una haraka, mdomo unatoka kwenye akili huku. Huku kwenye akili kuna ujinga mwingi. Natamani wewe mtu ambaye unaweza kutafakari kidogo kabla ya kujibu kitu. Natamani wewe mtu ambaye unaweza kutulia kidogo ukajiuliza kabla ya kuongea jambo. Natamani wewe mtu wa aina hiyo. Tujenge watu wenye tabia kama hizo. Tabia yoyote unaweza kuijenga, ndipo moyo wako utakuwa una majuto mengi. Lakini moyo na akili havina uhusiano. Akili inataka kurupuka, akili inataka kufanya mambo makubwa upesi. Moyo unakwambia bado, kuwa na utulivu, subiri. Mtu mmoja akasema hivi, siku moja alikuwa anatembea barabarani, akakutana na moyo, akili, alafu akakutana na roho. Kwa hiyo akili ikawa inasema tumekwisha, we are finished, hapa ni kukimbia. Roho ikasema umetubu dhambi. Moyo ukasema hata hili litapita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa akili inakupa majibu, ni sawa, ni Mungu alivyotuumba, tumeumbwa hivyo, sio kama tofauti. Hao watu watatu wote wako ndani ya mtu huyu. Ndio maana nikwambia naweza kufanya lakini sicheki, ndani nalia. Ni sura tu ya nje, ni mtu huyo huyo. Kwenye mwili naweza kuonyesha Kabisa, lakini ndani yangu ni mtu mwingine kabisa. Ndio mtu anaweza kumwambia, tutakuona, na huko anacheka, after kesho anaanza kuchinja. Moyoni mwake anasema mtu azaliwe moyoni mwake ndivyo alivyo, sio nje. Usidanganyike na nje. Nje ni mawazo tu. Kwa moyoni mwako ndio kumejificha siri katika maisha yote ya mwanadamu. Jambo la nne na la mwisho, tambua mwanadamu. Karibu Masai, ingia. Tambua mwanadamu ameumbwa na vitu vitatu. Mwanadamu ameumbwa na roho, ameumbwa na mwili, ameumbwa na moyo. Au ameumbwa na roho, nafsi na mwili. Roho, nafsi na mwili. Nilipokuwa nafundisha somo kuhusu sheria ni kitu cha hovyo sana, nilisema kwamba sheria ni ya mwilini, sheria ni ya nje, sheria ni ya nje, lakini wokovu ni wa rohoni. Sasa katikati ya roho na mwili ndipo imekaa moyo. Narudia tena, katikati ya roho na mwili ndipo imekaa moyo. Mwili ni akili za kawaida hizi, kurupuka, fanya hiki, fanya hiki, tukana, mjibu, mpige na wewe, fanya hiki. Huo ni mwili ambao ni akili. Lakini moyo ni sehemu ambayo inawaza, inatafakari. Ndio maana anasema hivi, ukiwa na furaha sana akili yako itakwambia utoe ahadi, usifanye hivyo. Ukiwa na furaha sana usitoe ahadi. Wanafundisha hivyo kwa sababu mara nyingi unapokuwa na furaha akili zako zimefurahi, zinachangamka. Unaweza kutamka kitu ukasema nitafanya jambo fulani, alafu ukirudi saa moyoni huwezi kufanya. Ukiwa umekasirika sana usifanye chochote. Uruhusu moyo wako utulie, ufikirie, utoe majibu. Ndio maana nikakupa mfumo kwamba naomba baada ya ibada, kama kuna kitu kimoja cha kutoka nacho, usio mwepesi kuongea, usio mwepesi kuropoka, uwe mwepesi kutulia. Alafu ingia moyoni mwako, chumba cha ndani, alafu ongea kutoka moyoni mwako. Ndipo utaona maisha yanakuwa mepesi, matatizo mengi yataondoka. Kwa mwanadamu ni ukweli wa jambo la tano kwamba mwanadamu na ameumbwa na roho, nafsi na mwili. Kwenye nafsi ndiko kwenye moyo. Sasa kitabu cha Wathesalonike wa tano sura ya kwanza sura ya 5 mstari wa 23. Sikiliza kwa makini. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 23 nasema, Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa nafsi zenu na roho zenu na miili yenu. Anaanza kutakasa moyo, anakuja moyo ukikubali roho, alafu ukitakaswa moyo na roho, then mwili utafata moyo na roho. Ndio maana tunaambiwa kwamba mwili unakupeleka jehanamu, kwa sababu mwili hauna matokeo mazuri, mwili ni wa muda. Lakini ukiongozwa na roho ambayo inapitia kwenye nafsi iliyokombolewa, unakuwa na uzima. Na ndio moyo ulipokaa, ndio moyo ulikojificha. Anamalizia anasema, bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana Yesu Kristo Bwana wetu. Dalili za moyo kuwa na matatizo kwa mtu yeyote. Ukiona mambo yafuatayo kwenye maisha ya mwanadamu, jua moyo wake kuisha habari yake. Na kama unayo, mwambie leo, Bwana Yesu, naomba uniponye moyo wangu. Jambo la kwanza, kusahau kusiko kwa kawaida. Ni mtu ambaye ni msahaulifu kupita kiasi. Moyo una matatizo, una ugonjwa, umekosa ulinzi. Kuna kusahau, lakini kuna kusahau kuliko pitiliza. Manake umevamiwa. Anasema linda sana, manake mawazo yako yamekamatwa na nguvu nyingine, sio wewe, mpaka unajilaumu. Jua tayari umepigwa.
Jambo la pili, hasira zisizokuwa za kawaida. Ukiona wewe ni mtu ambaye mimi na hasira unajisifu mbele za watu, mpendwa katika Bwana, imekula kwako. Huo ni upumbavu na ni ujinga wa hali ya juu. Hakuna mwenye hasira atakayefanikiwa dunia hii. Biblia inasema mkasirike, msitende dhambi. Sio kwamba wanadamu hawezi kukasirika kwa sababu anaweza kukemea jambo, lakini usitende dhambi, maana yake hasira isikae moyoni mwako mpaka ukatenda dhambi. Ukifika hatua ukasema mimi najisikia kabisa moyo unawaka na hasira mpaka itulie unywe maji, hauwezi kukaa moyoni, ni mtu wa nje, na mwisho wake utapata madhara makubwa. Jambo la tatu, maumivu makali ya kichwa mara kwa mara kabisa. Ni mtu ambaye ukikaa inabidi upige panado kila siku. Sio jambo la kawaida. Moyoni kumejeruhiwa, kuna matatizo makubwa, inabidi upate uponyaji wa moyo, na anaweza kuponya moyo ni Mungu peke yake. Vinginevyo, jambo la nne, unasikia kama kelele masikioni, masikio yanavuma kila mara, kama kuna vitu vinakuja, huna utulivu. Yaani maisha yako hayana utulivu kabisa. Na ni mtu ambaye kama ni mwanafunzi akichukua Biblia anasoma, akianza mstari wa kwanza, mstari wa pili ameshahama. Yaani anasema leo nitasoma Wafalme sura ya pili. Akianza mstari wa kwanza ameshaondoka. Amekuja kanisani leo asubuhi hapa tuko naye, ananiangalia kabisa. Lakini pale alipokaa hajasikia hata nilichohubiri kimoja. Hivi mchungaji leo amefundisha nini? Alivaa nguo nyeupe. Bwana Yesu asifiwe. Kwisha habari yako. Yaani moyo umepigwa. Huwezi kwenda mbali. Ni matatizo. Ukishaona dalili mwambie Baba niponye, nipe macho nione. Hii ni tatizo kubwa. Jambo la nne, uzembe katika shughuli zote. Ni mtu ambaye hata umpe afanye tu kausafi hapo, ataharibu baada ya kusafisha. Akiambiwa kapige deki ndio ataanza kusambaza uchafu. Hawezi kufanya chochote chenye matokeo kwa sababu moyo umeharibikiwa, akili zimeshachukuliwa. Yaani anaongozwa na akili, moyo haupo. Ni tatizo. Ndio maana inabidi umuombee wakati mwingine. Sio kwamba kweli ana chochote. Jambo la tano, ndoto za kufukuzwa na nyoka, watu au wadudu. Yaani ukikaa siku tatu ndoto ni hizo hizo za wadudu, kufukuzwa, jasho linakutoka usiku, huwezi kulala. Unaamka katikati ya usiku, usingizi umetoweka. Hata kesho yako unasinzia siku nzima. Yaani unajua shetani ni mpumbavu sana. Ukilala usingizi saa 6 usiku uko macho mpaka saa 8, mpaka saa 9. Mchana ikifika, siku ambayo ni siku njema, uko usingizini kila saa. Hata kama unakaa sehemu unasinzia. Ukirudi tena usiku saa 6 usiku umeamka tena. Ni kwamba huwezi kufikiria. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba muda sio mrefu maskini utakuja kama mwizi. Manake moyo umepigwa. Kwa sababu moyo unapaswa kuwa na ikulu ambayo ina utulivu. Adui akishauteka moyo amekutoa nje ya channel ya kawaida, haupo. Jambo la mwisho, yako mengi, la mwisho kwa leo ni mtu ambaye anaongea kupita kiasi. Yaani kuna mtu anaanza kuongea, unatamani kumwambia bwana nyamaza, anyamazi. Yeye anaongea tu. Na ukikaa na mtu kama huyo jikimbia, kwa sababu utaongea kibaya atakuchukua tena. Wanasema be careful with the person who talks too much. Kwa sababu yeye hawezi kuwa na utulivu. Kuongea anaongea kwa akili, kwa moyo wake uko tayari umeshavamiwa, hauna utulivu moyo. Kwa anaongea ongea tu, anaongea tu, akianza kupiga kitu fulani akiongea mpaka mwisho. Mimi nikikaa na watu kama wanakemea ndani ya moyo. Na ushukuru Mungu, ona Mungu ananisaidia. Lile pepo linanyamaza. Unakuta nakosa confidence. Kwa sababu mtu kama huyo ni hatari. Chochote utakachomwambia atakipeleka nyumba ya pili. Chochote utakachosema atakipeleka kama story kwenye sehemu nyingine. Mtu ambaye anaongea sana ni mtu wa kuwa naye makini sana, sio tabia nzuri. Ni mtu hatari kwa sababu moyo wake hauna utulivu. Kwa hiyo ina maana na yeye mwenyewe hana utulivu. Na anapenda mambo yote yasiwe na utulivu. Tunapoenda kumaliza, moyo ni sehemu unatakiwa uipe raha. Ndio maana Wale wa dunia wanasema naenda kumwagilia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba wanakosea. Kwa sababu moyo unakuwa unapiga kelele. Sasa hawajajua jibu. Wanasema kwamba ukinywa pombe unaupoza ili kwamba angalau kesho ifike. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kesho matatizo yako. Lakini hawajui kwamba moyo unamwagiliwa na neno la Mungu. Moyo anaweza kuuponya ni Yesu Kristo. Amani yangu ninawapa, amani yangu ninawaachia. Amani niwapayo nyinyi sio kama ulimwengu utoayo. Wafilipi 4:5-7 nasema furahini katika Bwana siku zote, nasema moyo furahi katika Bwana siku zote, nasema furahini. Msijisumbue kwa neno lolote, ondoa masumbufu moyoni. Anasema bali kwa kila neno, kama una shida, kwa kusali, kuomba na kushukuru. Anasema haja zenu, shida, matatizo, tabu, mwambie Mungu. Anasema na amani ya Mungu ipitayo akili za wanadamu itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Yesu anatamani akupe amani moyoni. Anasema njooni kwangu nyinyi nyote mnaolemewa na kusumbuka na mizigo mizito, nami nitawapa amani. Amani niwapayo nyinyi sio kama ulimwengu. Amani niwapayo nyinyi ni amani ya kudumu, amani isiyokuwa ya kawaida. Namalizia kwa mifano ya ndoto. Ukiona una ndoto zifuatazo, jua moyo umepigwa. Ukiona una ndoto zifuatazo, jua moyo umepigwa. Ukiona katika ndoto zako unaiota huko kichaa, yaani unajiona unamwona mtu kama wewe amekuwa kichaa, maanake moyoni kumeharibikiwa. Ni matatizo yameshaingia kwenye maisha. Kama ni maombi, muombe Mungu aponye moyo wako. Lakini ukiona pia unaota ndoto ulikuwa umeweka kitu sehemu fulani, mathalan inaweza kuwa baskeli, inaweza kuwa pikipiki au gari, alafu kwenye ndoto unaona umesahau uliweka wapi, manake kuna kitu au kuna nguvu inataka kuharibu amani yako ya moyo na kufanya uwe mtu ambaye unakosa utulivu. Unaota kwenye ndoto ulikuwa umeweka kitu fulani sehemu fulani, au begi uliweka kwenye gari, kwenye keria unasafiri, alafu unajaribu kutafuta bado unagundua begi uliona umeweka hapo, umesahau uliweka wapi. Maana yake tayari kuna kitu kinakula katika sehemu ya moyo. Jambo la tatu, mama moja aliota ndoto usiku, mtu amechukua rungu alafu akampiga kisogoni. Yaani yeye kustuka kwake ni kule kuamka usingizini, kumbe ni ndoto. Jamaa washaingia moyoni. Moyo ambao unatakiwa kuwa na ulinzi umeshaharibikiwa. Unafanyaje sasa kwenye ndoto kama hizo? Ndoto nyingine ambazo ni mbaya ni ndoto za majinamizi. Jua tayari inataka kukusana katika moyo. Ndio maana ukiona umeamka usiku alafu hujui cha kufanya, unajua tayari kuna mashambulizi. Biblia inasema kwamba huwapa watu wake usingizi mwema. Ndio maana katika huduma huwa tunasema, tunaonya watu. Mimi nimekaa kidogo Nigeria. Ukitaka kuwafanya watu wawe mazombi, wafundishe kuomba kuanzia saa 5 mpaka saa 9 usiku. Kwa macho saa 5 mpaka saa 9 usiku. Ukikaa muda huo ndio muda mzuri Mungu anasikia. Hamna kwenye Biblia, mimi nipe Biblia mistari, hana. Lakini nia kubwa ni kubadilisha mfumo wao wa kuwaza. Kwa wanaingiwa na hofu, wanaanza kupambana na mapepo ambayo hayapo, wanapambana na majini ambayo hayapo, wanapambana na vitu ambavyo vinafikirika. Angalia kule nje, unasikia kelele kule. Pendwa katika Bwana, kuna utapeli mwingi katika eneo hilo. Sijasema kuamka usiku kuomba ni kitu kibaya, lakini lazima ujue usingizi Mungu aliweka makusudi. Na watu wengi ambao hawalali usingizi vizuri wanakuwa na matatizo ya hallucination. Hata Bwana Yesu alipokuwa duniani alikuwa analala. Biblia inasema mapema aliamka saa 10 na kabla jua halijakucha, kitabu cha Marko sura ya 1 mstari wa 35. Ila kuna siku unakesha, hata hapa tunafanya mikesha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku unakuwa na njaa.
Ambao unafundishwa kwamba ikifika saa 7 usiku amka mpaka saa 10 omba. Pendwa katika Bwana, baada ya wiki moja lazima utakuwa moyo. Baada ya miezi mitatu unakuwa ni mtu ambaye hujielewi, moyo una shida nyingi. Mara moja moja kwa mwezi sio tatizo, lakini isije ikawa ni tabia itakusumbua. Ndio tunaita namna ambavyo moyo unaweza kuwa na tabu. Kwa kuwa makini, anasema umpa usingizi mwema ampendaye. Mungu ametoa usingizi. Usingizi nao ni mzuri na sababu yake. Tunapomaliza, tufanyeje sasa? Tufanyeje sasa? Jambo la kwanza, lazima umpe Mungu rehema. Baba, naomba unitakase. Inawezekana kuna vitu nimeingiza moyoni mwangu vinaniletea shida mpaka leo. Inawezekana kuna mambo nimeyafanya yananiletea tabu mpaka leo. Baba, ninaomba unisaidie katika jina la Yesu. Jambo lingine ambalo ni la msingi sana, unapaswa kusimama na wokovu ambao Mungu amekupa. Msijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kila neno kwa kuomba, kusali na kushukuru. Amani ya Mungu. Baba, nahitaji amani yako. Jambo la tatu, amua kubadilisha namna unavyoishi. Usiwe mtu ambaye unatumia akili, tumia moyo. Itakusaidia sana kuweka vitu vya maana. Kama mtu umeulizwa jambo, kama kuna jambo kwenye maisha yako, litafakari moyoni mwako, usikurupuke, usiwe na haraka. Jambo la nne, naomba nisome Wafilipi sura ya 4 mstari ule wa 8. Wafilipi sura ya 4 mstari ule wa 8. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 8. Nataka nikwambie jambo la mwisho. Naomba upige mstari. Kama una Biblia yako, basi natamani ulipige mstari kabisa katika Biblia yako. Wafilipi 4 mstari ule wa 8. Anasema, napomalizia, hatimaye ndugu zangu, naongea na nyie, hatimaye ndugu zangu, mambo yote yaliyo kweli. Kataa uongo kichwani kwako. Kama una jambo unalihisi, usikubali kuliweka moyoni mwako. Usitembee kwa hisia, tembea kwa uhalisia. Liwe ni kweli, kwa sababu shetani ni baba wa uongo. Anasema mambo yote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, maana yake heshima, yoyote yaliyo haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yaliyo ya kupendeza, yoyote yaliyo na sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Mambo mliojifunza kwangu leo na kuyapokea na kuyasikia na kuyaona kwangu, yatendeni hayo. Anasema na Mungu wa amani, na Mungu wa amani atakuwa pamoja nanyi. Tusimame.
Yesu astahili heshima na utukufu.
Hebu tuimbe kwa sauti. Yesu astahili heshima. Yesu astahili heshima na utukufu.
Yesu asifiwe. Kabla tujaenda kwenye maombi, naomba kama kuna mtu anahitaji kumpokea Bwana Yesu apite mbele. Kama kuna mtu anatamani kumpokea Bwana Yesu, kwa sababu hatua ya kwanza kwenye maombi haya lazima umeokoka ili upate nguvu ya Mungu, na baadaye tutaenda kuomba pamoja. Kama kuna mtu anahitaji kumpokea Bwana Yesu, naomba apite mbele. Sema, Baba, kwa jina la Yesu ninakushukuru. Amen. Naomba kama kuna mtu anahitaji kumpokea Bwana Yesu, pita mbele tafadhali. Kama kuna mtu anataka kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, naomba upite mbele tafadhali. Yesu astahili heshima na utukufu. Endelea kumwamini Mungu katika maisha yako, endelea kuongea na Mungu katika moyo wako, endelea kuutakasa moyo wako. Baba apate kuutakasa, Baba apate kuuponya, Baba apate kukutana na wewe katika jina la Yesu. Naomba tukae hapo nyuma viongozi, naomba tuendelee kuomba, endelee kuombea juu ya Lois kuweza kupona tafadhali, naomba usogee hapo katika jina la Yesu. Unaweza kusimama, unaweza kupiga magoti, yote sawa tu, hamna tatizo. Haleluya. Uwe na amani, uwe na amani. Tuko mbele za Bwana, usiwe na wasiwasi. Sema, Bwana Yesu Kristo, ninakushukuru asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya wema wako. Nimetambua kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Kila siku wewe ni mwema. Wema wako ni mkubwa kwangu. Sema, Bwana Yesu, ninasogea mbele zako asubuhi ya leo. E Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana, katika jina la Yesu, asubuhi ya leo ninakuja mbele yako. Ninatubu Bwana dhambi zangu zote ambazo nimetenda kwa kujua au kutokujua, na kuomba Bwana Yesu, na kuomba Bwana Yesu, na kuomba Bwana Yesu, unisamehe dhambi zangu zote, unisamehe makosa yangu. Natubu leo kwa moyo wangu wote na kwa roho yangu yote, naomba rehema. E Bwana, nihurumie leo. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema, ninamkataa shetani, ninamkataa shetani na nguvu zake zote na kazi zake zote, katika jina la Yesu. Ninakupokea Yesu, ingia ndani mwangu, fanyika kuwa kiongozi, ukawe ni Bwana wa maisha yangu yote, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, naachilia nguvu ya Roho Mtakatifu juu ya mtoto wako, ninaomba neema ya kusimama na wokovu. Baba, naachilia nguvu ya Roho Mtakatifu juu ya mtoto wako, naomba neema ya kusimama na wokovu. Baba, naachilia nguvu ya Roho Mtakatifu juu ya mtoto wako, naomba neema ya kusimama na wokovu. Baba, naachilia nguvu ya Roho Mtakatifu juu ya mtoto wako, naomba neema ya kusimama na wokovu. Baba, naachilia nguvu ya Roho Mtakatifu juu ya mtoto wako, naomba neema ya kusimama na wokovu, katika jina la Yesu. Mungu awabariki sana. Sasa mmeingia kwenye familia ya Mungu. Naomba mkaketi, twende tukaombe pamoja sasa. Tunaenda kuomba maombi ya vita pamoja. Na Mungu atafanya kitu. Hongereni sana, mmefanya maamuzi ya maana. Upigeni makofi kanisa katika jina la Yesu. Amen. Mtaonana na mchungaji baadaye kwa ajili ya maelekezo mengine kwa ajili ya kuweza kusimamia wokovu katika jina la Yesu. Yesu astahili. Hebu mwambie Bwana, heshima na utukufu. Ni Yesu astahili heshima na utukufu. Naomba unapoenda kuomba sasa uwe makini. Naomba usimame kwa mkono wako mwenyewe. Simama kwa ujasiri katika jina la Yesu. Sema, Baba, kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninakushukuru asubuhi ya leo, maana Mungu wangu umeniumba kwa mfano wako. Ninashukuru kwa sababu neno lako linakaa ndani ya moyo wangu. Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, naitia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Safisha akili zangu, Safisha moyo wangu katika jina la Yesu. Chochote ambacho ni sumu, chochote ambacho ni matatizo, ng'oka, ng'oka kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, kila roho ambayo imejiwakilisha katika maisha yangu, ninaamuru leo, ng'oka kwa moto, achia maisha yangu, achia roho yangu, achia nafsi yangu katika jina la Yesu. Sema baba yangu, naomba ushike moyo wako. Sema baba yangu, vita vyovyote ndani ya moyo wangu, vita vyovyote katika maisha yangu, ewe vita, ninakuamuru ng'oka, achia maisha yangu. Hali ya kuchanganyikiwa, ng'oka, achia maisha yangu katika jina la Yesu. Sema Baba, katika jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, mawazo yoyote mabaya, mawazo yoyote ya kishetani, mawazo yoyote yanikosesha amani, ninaamuru leo, kauka na mizizi yako, toka kwa jina la Yesu. Shika kichwa chako, sema Baba, nimechoka na ndoto za kijinga, nimechoka na ndoto za matisho, nimechoka na ndoto za kuogopa. Ewe ndoto, ewe mamlaka, ewe giza, unatuma ndoto mbaya juu ya maisha yangu, ng'oka, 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 toka kuanzia leo katika jina la Yesu. Baba, naomba kuanzia leo nikaote ndoto za amani, nikaote ndoto za ushindi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema baba yangu, baba yangu, katika jina la Yesu ninanyamazisha kila uongo katika moyo wangu na akili zangu katika jina la Yesu. Sema Baba, katika jina la Yesu, sauti yoyote ambayo inaongea ndani ya moyo wangu mpaka naongea mwenyewe, sauti yoyote ambayo inaongea ndani ya moyo wangu mpaka naongea mwenyewe, ninaamuru leo, ewe sauti ya giza, nyamaza, ng'oka, usirudi tena katika jina la Yesu. Sema Baba, katika jina la Yesu, mawazo yoyote ya kichawi, ya kishirikina, achia maisha yangu, achia roho yangu, achia nafsi yangu. Madhabahu yoyote ambayo inatuma mishale juu ya akili yangu, juu ya moyo wangu, ewe madhabahu, sikia sauti ya Bwana, ng'oka, kufa leo kwa jina la Yesu. Sema Baba, katika jina la Yesu, pando lolote la uchawi katika eneo lolote la mwili wangu, damu ya Yesu safisha roho yangu, damu ya Yesu safisha mwili wangu, damu ya Yesu safisha nafsi yangu katika jina la Yesu. Sema Baba yangu, ninaomba asubuhi ya leo, vita vyovyote vilivyomo moyoni mwangu, hali yoyote ya kuchoka, hali yoyote ya kukata tamaa, hali yoyote ya kurudi nyuma, hali yoyote ya kujisikia vibaya, e Bwana, ninaomba leo ile nguvu ya uponyaji ya Roho Mtakatifu ingia ndani mwangu, ingia ndani mwangu, ponya majeraha yangu katika jina la Yesu. Sema Baba yangu, Baba yangu, ninaomba asubuhi ya leo, aina yoyote ya msongo wa mawazo, mimi sio sehemu yako, toka moyoni mwangu. Yesu Kristo ni Bwana. Siogopi kifo, siogopi vita, siogopi matatizo, siogopi chochote. Mimi ni mtoto wa Mungu. Ewe mawazo ya kunitisha kila siku, sikutaki, toka moyoni mwangu, achia moyo wangu, achia nafsi yangu, shindwa milele kwa jina la Yesu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, kila tatizo ambalo limeingia kwenye maisha yangu na linanisababishia matatizo kwenye afya yangu, leo kwa jina la Yesu ninaamuru, ewe matatizo, achia roho yangu, achia mwili wangu, achia nafsi yangu, shindwa milele katika jina la Yesu. Sema Baba, ninaomba asubuhi ya leo, nguvu yoyote ambayo imekamata akili yangu na kuharibu moyo wangu, ninaamuru leo, futika kwa jina la Yesu. Baba, naomba historia yoyote ya nyuma ambayo inaendelea kuja kwenye moyo wangu na inanikumbusha historia ya mambo mabaya, ninaamuru kuanzia leo kwa damu ya Yesu, futika, futika, futika kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba moyo wangu Nguvu mpya, upokee nguvu mpya, upokee neema mpya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hebu ongea na Mungu wako, unajua nini unachopitia. Ongea na Mungu wako, usikae kimya. Mwambie Mungu wako juu ya moyo wako, mimi nahitaji moyo mpya. Nahitaji baada ya ibada hii nikawe mtu wa tofauti. Nahitaji kutembea na Roho, sitaki kutembea katika hali ya kawaida. Naomba uwezo wa tofauti, neema ya Roho Mtakatifu juu yangu. Moyoni, moyoni mako rabo shekerebo. Ongea na Mungu wako. Rikabakarirobo, nimempata Yesu moyoni. Rebo saba karirobo. Ongea na Mungu wako, ongea na Mungu wako katika jina la Yesu. Rikabokazindaraboshe rekobakarirobosh. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Moyoni,
Baba, naomba neema, akili mpya, akili mpya, mawazo mapya Bwana, neema mpya Bwana, hekima mpya Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ongea nasi Bwana, naomba rehema mpya Bwana, naomba kuanza upya Yesu wangu. Nataka kubadilisha fadhili, sitaki fadhili endelee kuwa ndani yangu. Nahitaji kutembea na wewe Bwana siku zote za uhai wangu chini ya jua, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naomba unyoshe mikono yako miwili juu. Baba, kwa jina la Yesu, ninasimama nafasi hii ya ukuhani mahali hapa. Ninatamka yoyote ambaye aliingia katika ibada hii na mateso katika akili yake, ninasitisha, ninang'oa, achia maisha yake. Baba, ninaomba ile amani ya Kristo, rebo sheke maria norobosa, amani ya Kristo, amani ya Kristo, amani ya Kristo iwe juu ya watu wako. Pokea amani ya Kristo kwa jina la Yesu. Pokea amani ya Kristo kwa jina la Yesu.
moyoni,
Msisumbuke mioyoni mwenu, maana mimi nimeushinda ulimwengu. Pokea hiyo neema. Usiogope njaa, usiogope maisha. Amani ya Kristo iamue ndani mwako. Hutakufa, utaishi. Na achilia neema juu yako. Mungu atakusaidia. Mungu atakuponya. Mungu atakupa kibali. Baba, katika jina la Yesu, hii roho ya uchawi na ushirikina ambayo naiona ndani ya maisha ya mtu, madhabahu ambayo imeamua kuchanganya akili yake na kumvuruga, Baba, kwa jina la Yesu ninaamuru hiyo madhabahu, moto wa Mungu juu yako, ng'oka juu ya maisha mama huyu, ng'oka juu ya maisha baba huyu, achia roho yake kwa jina la Yesu. Watu wako wamenyosha mikono Bwana, wanahitaji amani, amani, amani ya Kristo ikae ndani yao kila mmoja, na amani ya Mungu ipitao akili za wanadamu ikawalinde roho na mioyo yao na nafsi zao, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
pata Yesu moyoni, moyoni mwangu.
Naomba uwe na utulivu. Ukiona unakosa utulivu, kemea hiyo roho. Kuna amani ya Mungu inatembea ndani yako. Moyo wako uangalie kwa makini. Kama unaona kuna vita, ipige, katae, kataa, ruhusu amani. Naomba uwe na utulivu. Ukijifunza utulivu dakika utakuwa na utulivu milele. Uambie moyo wako tulia, uambie moyo wako tulia, acha mawazo. Uambie moyo wako nyamaza,